Hii inakupa maarifa wewe ya namna ya kuingiza yale maarifa katika utendaji ili kutoa matokeo. Uko utofauti wa ufungulivu na uhuru. Kuna utofauti kati ya kufunguliwa na kuwa huru. Kufunguliwa ama deliverance iko ndani ya mkono wa Mungu. Kuishi katika maisha ya uhuru iko ndani ya mkono wako. Narudia tena, deliverance na freedom ni vitu viwili tofauti. Deliverance ni kama vile kusema niache niende, niache niende, let me go. Lakini freedom maana yake niachie nafasi, iko kwenye kuenea. Kwa hiyo anaposema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru, anazungumzia maarifa. Ndio maana nimesema swala la ufungulivu hilo liko kwenye mikono ya Mungu, lakini swala la kutembea katika uhuru, maana yake vile vitu viwe mbali na wewe, nafasi ipatikane, viwe mbali na wewe, inakutegemea wewe, iko ndani ya mkono wako. Deliverance iko ndani ya mkono wa Mungu, freedom iko ndani ya mkono wako. Utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Sio tu uhuru wa kukaa mbali na mapepo, no, ni uhuru wa kuachiwa nafasi. Wakristo wengi wamekombolewa, lakini hawajui kutembea katika uhuru kwa sababu hawana maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachokupa hapa ni namna ya kutembea katika uhuru. Yaani kama kulikuwa kuna magonjwa yawe mbali na wewe kabisa. Ukimfungua mfungwa katika kifungo chake, lakini asitoke gerezani akawa kwenye yale mazingira, huyo mfungwa hawezi faidi uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa ninazungumzia hivi vitu ni vya msingi sana, ambavyo ndani yake vimetengeneza matatizo mengi ya watu, ni kama vyanzo vya matatizo mengi ya watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo nilianza kuzungumza juu ya maana ya laana ili uijue. Usisikie tu laana juu juu, uijue. Na nilienda mpaka maana 6 kwa Jumatano. Leo sitarudi kwenye maana ya 6, nitasema maana ya 7 ya laana, ili baadaye tuingie kwenye maombi. Ukisikia ama kuna laana ama huyu mtu amelaaniwa, maana yake ni nini? Laana inazungumzia habari za kuvunjwa moyo. Andika hivyo. Kuvunjwa moyo na kukosa furaha kusikokoma. Kuvunjwa moyo na kukosa furaha kusikokoma na kupokea kinyume cha yale unayopaswa kupokea kutoka kwa jitihada zako zote. Ni kuvunjwa moyo na kukosa furaha kusikokoma na kupokea kinyume cha yale unayopaswa kupokea kutoka kwa jitihada zako. Kwa hiyo haya ni maisha ya kuvunjika moyo ambayo hayakomi, lakini unajikuta katika jitihada zako zote haupokei vitu sawasawa na jitihada zako, unapokea vitu kinyume. Ni kweli unajitahidi kwa mema, unakutana na mabaya. Ni kweli unajitahidi kung'ang'ana ili utoke, unachokutana nacho ni tofauti na jitihada zako. Iko dalili ya laana pale. Inafikia hatua unaotumia muda wako, unajitahidi, unafanya nini, lakini unaona matokeo unachopokea ni tofauti na jitihada zako. Kuna kitu pale cha kuangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona ni kitendo cha kuvunjika moyo, kwa sababu unajitahidi ufanye hivi ili upate matokeo, unapata kinyume. Inafikia hatua unavunjika moyo, inafikia hatua unavunjika moyo, unapoteza ile furaha, unapoteza ile amani, alafu ni maisha endelevu, ni maisha endelevu. Unajaribu hili, unategemea upate hili, unapata tofauti. Unajaribu hili ili ufanye hivi, unapata tofauti. Unajaribu hili ili utoe matokeo haya, unapata tofauti. Maadamu kila wakati jitihada zako zinazaa kitu tofauti na jitihada zako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na hivi, hii laana ya hivi ndio alipigwa nayo Kaini. Ndio laana aliyopigiwa nayo Kaini. Baada ya kumuua ndugu yake, ndiye alitembea kwenye maisha ya hivyo. Ni maisha yenye juhudi hayana matokeo. Ni maisha ya kuvunjika moyo. Ni maisha ambayo matokeo ambayo anatarajia afanye ili apate, anapata matokeo tofauti. Amelima eka 7, anapata magunia 2. Amejitahidi kabisa, amewekeza pesa zake kwenye biashara yake, ghafla kuna vitu vya tofauti vinapatikana pale. Maadamu ni mtu ambayo matokeo ya utendaji wake yote yanakuwa tofauti na jitihada zake. Kwa lugha nyingine, ilifanya kazi juu ya Kaini anga hili. Ndio ilikuwa inaonekana juu ya Kaini. Leo hii Kaini anakuja kanisani, unamwambia Kaini, anakuambia mimi mambo yangu hayaendi, alafu unaanza kumwombea maombi ya kawaida wakati kuna kitu kimesababisha. Huyo mtu anaweza kukaa kanisani miaka asifunguke. Kwa hiyo ni maisha yaliyojaa utupu, hayana kitu. Ni maisha yaliyojaa ubatili, ni maisha yaliyojaa kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vitu vinafanya kazi pia kwa wasomi. Haijalishi amesoma, ana degree, ana masters, ana PhD, lakini kama kuna kitu cha kiroho kinatembea juu ya maisha yake, utamsikitikia kwa sababu matokeo atakayokuwa anayaona ni tofauti na cheti alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine anakosa faida. Yaani saa zingine anajijutia, saa zingine analaani hata namna kwa nini amezaliwa, saa zingine haoni chochote kinachoendelea kwenye maisha yake. Alafu ni kitendo endelevu, anakuja mtu anataka kumchumbia, anapigwa chenga, ghafla anaondoka, anakuja huyu mtu anataka kufanya hivi, ghafla anaachanizwa. Maadamu hakuna kinachoendelea siku kwa siku, mwaka kwa mwaka, miezi kwa miezi, majuma kwa majuma, hakuna kinachoendelea. Kuna aina fulani ya maisha yanamzunguka huyu mtu ambayo kama hatapata msaada wa kimungu, asipoangalia mpaka kifo chake. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 Mstari wa 9 na hadi wa 12. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 12. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima haitakupa mazao yake. Utakapoilima haitakupa, manake kila kitu anachofanya hakina matokeo. Kila kitu anachoweka mkono hakina matokeo. Kila kitu anachojitahidi kufanya hakina matokeo. Tajitahidi kulima, hakuna kinachoendelea. Tajitahidi kufanya kazi, hakuna kinachoendelea. Tajitahidi kufanya biashara, hakuna kinachoendelea. Chochote anachokifanya hakina matokeo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo laana ni kuvunjwa moyo na kukosa furaha, alafu ni kupokea kinyume cha yale unayopaswa kuyapokea kutokana na jitihada zako. Ndio maana kuna watu utaona hata kanisani hawafiki. Ukiangalia nini? Wanafukuzana na hela. Angalia matokeo. Nitakapokuwa nafundisha laana inayotokana na Biblia utanielewa. Lakini kwa sasa zile aina tatu za laana sijazizungumza, ziko aina tatu. Kuna laana ya ulimwengu, kuna laana kutokana na Biblia ilichosema, na kuna laana ambayo inasababishwa na desturi na mila za watu ama makazi ya watu. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Ni kweli wanajitahidi, lakini hamna kitu. Hakuna kinachoendelea. Hakuna kinachosogea. Hakuna kinachomove. Amen. Bwana atusaidie. Lakini ya nane, maana ya laana. Laana ni kutokuwa na makao. Kutokuwa na nini? Na makao. Kutokuwa na makao. Ndio maana ukisoma kwenye hiyo hiyo Mwanzo 4:9 mpaka 12 anasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima haitakupa mazao yake. 2 anasema utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Mtoro na mtu asiye na nini? Na kikao duniani. Kwa lugha nyingine ni mzurulaji siku zote. Kwa lugha nyingine omba omba siku zote. Kwa lugha nyingine asiyekuwa na maana kabisa. Hana kikao. Atashika biashara hii, anahama, anashikilia tena hii, anaondoka tena, anashikilia tena hii, anaondoka tena, anashikilia kama hii. Akisikia Tinde kuna mambo mazuri, ameshaenda Tinde. Akisikia oh, Kumbuka Nzega mambo yako moto moto, anachomoka tena anaenda Nzega. Sababu sasa Mbeya mambo ndio hivi, ameshachomoka, hana kikao, hana makao, ni mtu wa kuzurura zurura. Tuko sawa? Leo utamkuta na biashara ya nyanya, kesho ameshabadilisha manyanya ntore, kesho kutwa ana viazi, mtondogo tena ana viatu. Yaani haeleweki. Unaambia kwani wewe ni nani? Hawezi akafanya kitu kikaenda hivi. Lazima utakuta kuna kona. Watu wanasikia ni vitu vya kawaida. Ni mtu anayeenda kwa mwemko, ni mtu anayeenda kwa mkumbo, ni mtu ambaye haseto. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo unaona hana makao. Ni mtu anayepiga mbio zisizokoma, hazina mwisho. Leo utamkuta tu. Unakumbuka kuna wanyama fulani, mnyama fulani wana yuko porini. Yaani yeye anaweza akawa anakaa anakula nyasi, baadaye akaja mtu ile kumstua akachomoka mbio, anachomoka mbio, baadaye anaenda anakimbia. Alafu akishafika anasahau kama alikuwa anakimbizwa, anakaa anakula nyasi, anakula nyasi, baadaye anakumbuka, walikuwa wananikimbiza tena, analianzisha tena. Anafika sehemu tena anasahau, hivi nilikuwa nafanya nini? Hivi nilikuwa nakimbizwa. Anakaa anakula nyasi, anakula nyasi, anakula nyasi. Baadaye anakumbuka tena, walikuwa wananikimbia. Yaani yeye siku zote ni mbio ambazo hazina mwisho. Ndio mtu wa laana hivyo. Hatari sana. Si akari amepita amekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ndio maana hivi vitu usipojifunza kutakuwa kuna dalili zipo kabisa. Wewe utaziona za kawaida, lakini ni ishara ya laana iko kazini. Tukikwambia kwa kawaida unaweza kusema ya kale yamepita, nimeshakomboa, lakini tutaangalia matokeo tuona kuna kitu hakijakaa sawa hapa. Bwana Yesu asifiwe. 9, kulaaniwa ni kuwa mtumwa wa watumwa. Kulaaniwa ni kuwa mtumwa wa watumwa. Hivi kuna mtumwa alafu unakuwa mtumwa wake. Vipi hiyo ngoma? Manake huwezi ukaendelea. Utadumaa pale pale. Huku ndio kunazaa mawazo ya kuchanganyikiwa na kuduwazwa kusikokoma. Kuwa mtumwa wa watumwa. Yaani mtu ambaye alipaswa kuwa mtumwa ndio sasa na wewe sasa unakuwa mtumwa wake. Mtu ambaye wewe ulipaswa kumsaidia ndio sasa anakusaidia. Mtu ambaye alipaswa kufunga gidamu ya kiatu chako, wewe ndio unafunga gidamu ya kiatu chake. Mtu ambaye alitakiwa aje apate maarifa kutoka kwako, wewe ndio unapata maarifa kutoka kwake. Mtu ambaye ulipaswa kumuongoza na kumuendesha, yeye ndio sasa anakuongoza na kuendesha. Hiyo ndio maana ya kuwa mtumwa wa watumwa. Wewe ulipaswa kutembea juu ya farasi, yeye akiwa na kufuata. Matokeo yake wewe ndio unayemfuata, yeye yuko juu ya farasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuwa mtumwa wa watumwa ni kuendelea kushindwa kuinuka kabisa kwenye maisha yako. Na watu wa namna hiyo Wanajaga huzuni na majonzi siku zote. Wakikaa maisha yao wanajaa huzuni na majonzi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtumwa wa watumwa wanasumbuliwaga sana na huzuni na majonzi maisha yao. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9, Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa 25. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 25. Biblia inasema Nuhu akaerevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. 25 akasema, na alaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Haya ni maneno ambayo yakishatamkwa huwezi yakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya chini, hali yako ya chini, shughuli zako za chini. Kwa hiyo sio kitu kizuri ambacho kipo ndani ya laana. Lakini 10, kulaaniwa ni kuzungukwa au kukatizwa au kusumbuliwa kusikokoma. Nimerudia makusudi kabisa, kusikokoma. Kulaaniwa ni kuzungukwa. Yaani ukisikia kuna laana, maana yake huyu mtu yuko psycho, amezungukwa. Ni kuzungukwa, ni kukatizwa, ni kusumbuliwa, ni kuteswa kusikokoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 19. Mbona muda unaenda? Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 19. Biblia inasema utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Ndio maana nasema ni cycle inayokufuatilia. Zaburi 118 mstari wa 12. Zaburi 118 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Kwa jina la Bwana naliwakatiliwa mbali. Nataka kuangalia kile kuzungukwa. Hii ni lugha ya laana, kuzungukwa. Sawa? Unajua kitu kinapozungukwa maana yake kimewekwa katikati. Kama laana imekuzunguka, maana yake kila sehemu unayokwenda unakutana na ukuta. Maana yake hakuna upande utakaopata upenyo. Kila kitu kiko cycle, yani umezungukwa. Uende hivi unakutana nacho, uende hivi unakutana nacho, uende huku unakutana nacho, uende huko unakutana nacho. Chochote Umezungukwa, maana yake utakutana nacho tu. Kama laana inamzunguka mtu, atokapo anakutana nayo, aingiapo anakutana nayo, aketipo anayo, asimamapo anayo, akimbiapo anayo, asemapo ipo na yeye, anyamazapo ipo pamoja na yeye. Maana yake imemzunguka pande zote, maana yake iko kwa ajili ya kuhakikisha maisha yake hayaendi kama Mungu anavyotaka. Sio fungu lako kwa jina la Yesu. Ni kama vile laana ya kifo. Kila mahali unapoenda hipo inakufuata. Kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sema ehe, laana au kutoka kwenye laana haitegemei uwezo wa mtu au ujanja. Haitegemei uwezo wa mtu au ujanja, kwa sababu mahali pote inakuzingira. Itatimia tu, itafanya yale tu. Hakuna namna ya kukwepa, hakuna namna ya kuhepa, kwa sababu imekucycle, imekuzunguka. Kwa hiyo kulaaniwa ni kuzingirwa. Kuzingirwa ni kuzungukwa njia zote. Kwa hiyo wataangalia chochote kinachotaka kuletea msaada wanakibana. Chochote kinachotaka kukutoa kwenye shida wanakibana. Chochote kinachotaka kuletea unafuu fulani wanakibana. Chochote kinachotaka kuletea habari njema wanakibana. Maana yake hata zile fursa za msaada wa maisha yako wanabana. Watakuchengesha tu ili tu ukose ukae kwenye ile ile hali. Ndio maana nasema hivi, kulaaniwa ni kuzungukwa au kuzingirwa. Huwezi kuepuka hata uende wapi. Hata uende Ulaya utakutana nayo. Hata utokee uende Masumbwe utakutana nayo. Hata utokee umeenda Chato utakutana nayo. Hata utokee umeenda Iringa utakutana nayo. Imekurotate, imekuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unakuta labda kwenye familia kuna laana juu ya jamaa moja, labda jamaa fulani, kuna jamii fulani, kuna laana imeandikwa ama kuna laana imetupwa kwamba wasichana wa hii jamaa ama jamii hawataolewa. Haijalishi amesoma, haijalishi ni mweupe, haijalishi ni mweusi, haijalishi ni mfupi, haijalishi ni mwembamba, haijalishi ana PhD, huwe na uhakika hawezi vuka yale maneno ya laana mpaka amepata msaada wa Mungu. Tuko sawa? Matokeo ya huyu mfupi, mrefu, mweupe, mweusi, amesoma, hajasoma, yatakuwa yale yale wote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kutakuwa hakuna kuolewa. Na ukiwaangalia vizuri ile familia, utaiona hiyo picha. Utaiona hiyo picha inatokeza kwenye maisha ya wale watu. Alafu wao hawana maelezo yoyote. Ukiwauliza hawana maelezo kwamba kwa nini linakuwa linavyokuwa, hawana maelezo. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Na mimi nikuulize swali sawa sawa na ile Zaburi 118 mstari wa 10 hadi wa 12. Je, umelaaniwa kwa kuzungukwa? Ni kitu gani kimekuzunguka ambacho ukienda huku na kutana nacho? Ni kweli unajitahidi, hata kulala unalala saa 9 usiku, hata kula unakula kiporo. Niliwaambia maisha ya kung'ang'ana ni dalili mojawapo ya laana.
Kinachoendelea kwenye maisha yako? Nini kinachoendelea kwenye hatima yako? Nini kinachoendelea utokapo? Nini kinachoendelea uingiapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, katika jitihada zako zote ni maisha ya kuvunjwa moyo, ni maisha ya kushindwa kufaulu, ndio yamekuwa ni maisha yako? Ndio yamekuwa ni maisha yako. Mpaka saa zingine unaogopa. Anakuja kijana wa kwanza kukuchumbia, alafu baadaye anakupiga chini. Alafu anajitokeza mwingine, anapiga chini. Nani aliniambia juzi? Kona kona ziko nyingi. Amechumbiwa, kijana amekimbia. Akaja wa pili naye anaona kama haieleweki. Wewe unasema ni ya kawaida. Mimi nakwambia sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jitihada zako zinazaa nini? Unachokifanya kinatoa matokeo gani? Lazima ukae uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kijana wa kwanza atachumbia, ataishia. Atakuja wa pili atachumbia, anaishia. Atakuja wa tatu anachumbia, anaishia. Atakuja wa nne anachumbia, anaishia. Mwisho inafikia tu unapoteza imani na vijana. Hata akija watano utasema huyu naye ni wale wale, ataniacha. Nini? Kuna kitu kwenye kaukoo hako juu ya ishu ya kuoa na kuolewa. Kipo, kuna tamko, kuna kitu kimewazingira. Bwana Yesu apewe sifa. Na usipojua utaishi maisha hayo yote, kwa sababu nimekuambia kuna utofauti kati ya deliverance na freedom. Deliverance, let me go, maana yake Mungu anatumia nguvu zake kukufungua, lakini freedom iko ndani ya uwezo wako. Ufungulivu uko kwenye mkono wa Mungu, freedom, uhuru uko kwenye mkono wako. Sasa haujajaza maarifa ya kutosha. Kama inasema utaifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Sio Mungu aifahamu kweli, Mungu ni kweli siku zote, lakini wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mambo unayofanya yanaelekeaje? Na hizi nguvu zinafanya kazi kijanja sana. Ukiwezekana ingia kwenye YouTube, nimefundisha juu ya laana mambo 6 Jumatano. Leo nimeongezea haya na nimemalizia hiyo. Sasa niko kwenye namna ya kuitangua. Namna gani unapaswa kuitangua? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na laana ziko nyingi kibibilia, ziko nyingi. Lakini pia zinahitaji msaada wa Mungu. Okay. Kile kitabu cha Waebrania mstari wetu wa mwisho, Waebrania sura ya 6. Waebrania sura ya 6. Waebrania sura ya 6. Ule mstari wa 4 hadi wa 6. Waebrania 6 mstari wa 4 hadi wa 6. Inasema hivi, tulizungumza juu ya hii nguvu wakati wa ibada ya Jumatano, ambayo sipendi kuirudia sana kwa sababu nilitumia muda sana kuwaleta mpaka kufikia hapa, kukuunganisha na hii nguvu ambayo inashughulikia kuondoa laana, majonzi, maisha yasiyo na matunda, Maisha yasiyo na matokeo. Inasema hivi: kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehesha kwa dhahiri. Nachotaka ni ule mstari. Kuna aina ya watu ambao katika mahusiano yao na Mungu wanafikia hatua ya kuonja utendaji, ushirika wa Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna kitu ambacho Biblia inasema na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Kuna kitu kinachoitwa nguvu za zamani zijazo. Maana yake ni nguvu ambazo zinakwenda kufanya kazi kwenye ulimwengu ule unaokuja, ambao hautakuwa na laana, hautakuwa na giza, hautakuwa na majonzi, hautakuwa na magonjwa, hautakuwa na majuto. Maana yake kuna nguvu ambazo Mungu anakwenda kuziachilia kwenye ule ulimwengu unaokuja katika mji wa Yerusalemu unaoshuka kutoka mbinguni. Lakini Biblia inatupa privilege ya kwamba tunaweza tukazifaidi zile nguvu sasa ambazo zilipaswa kutumika wapi? Kule. Pamoja na kwamba zitatumika huko, tunaweza tukaziomba zikatusaidia sasa, ili zile nguvu na kile ambacho kinafanya katika ule mji wa Yerusalemu mpya inayokuja, hakuna laana, hakuna giza, hakuna magonjwa, zile nguvu zifanye kazi kwetu, zitutendee kile kile ambacho kinakwenda kufanyika kwenye mji wa Yerusalemu mpya. Chapia Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kuna nguvu za zamani hizo ambazo unaonekana zizungumza, na nikasema nguvu za zamani hizo ziko katika maeneo mawili: unapokuwa mshirika wa Roho Mtakatifu na unapokuwa unashiriki neno, unakuwa candidate uliofaulu wa kuzishiriki nguvu za zamani zijazo. Kwa hiyo unaweza ukazishiriki sasa kule katika mji wa Yerusalemu mpya. Ufunuo anakuambia hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na majonzi, hakutakuwa na laana, hakutakuwa na giza, kwa sababu Yesu Kristo ndiye atakuwa nuru ya ule mji. Sasa Mungu anataka tuanze kuonja zile nguvu hizo. Tunaweza tukaziomba leo zikatusaidia sasa, zikatufungua sasa, zikatuweka huru sasa. Kama ambavyo zilipangua laana kwenye mji wa Yerusalemu mpya, ndivyo hivyo hivyo sasa hivi zipangue yale yote ambayo yatakuja kupanguliwa kule, ili tutembee katika uzima. Mwambie mwenzako ziko nguvu za zamani zijazo. Mwambie uko upako. Mwambie uko upako. Mwambie uko upako. Jana nikiwa nasoma nafuatilia somo hili, nilijisikia nimpigie mtu mmoja simu. Nikampigia. Alafu baba, sikuwa kabisa na vocha. Nisikia kama nimemwagiwa maji. Hali sio nzuri. Nikamwambia imeanza lini? Usiku wa jana. Hali ni mbaya, yupo amelala. Nikamwambia sawa, tuombe. Nilitumia nguvu za zamani zijazo ziwe juu yake, ziwe juu yake, zimuweke huru, zimfungue. Najua zile nguvu zinapoitwa, kila chochote ambacho hakitakuwa kwenye mji wa Yerusalemu mpya hakitakiwi kuwa kwako sasa, kwa jina la Yesu. Nilipomaliza hivyo, nikasema piga, nikamaliza nikatulia. Alafu Nikakaa dakika chache huku naendelea kusoma. Alafu nikampigia simu, sema baba, nimeamka. Nimeamka. Nimemwambia mtoto anipelekee maji ya kuoga. Mnasumbuka bure. Ziko nguvu za zamani unaweza ukaziomba sasa zikusaidie. Kile ambacho zilifanya kwenye Yerusalemu mpya, Mungu analiruhusu ifanye kwako sasa. Amen. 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 Hizi ni nguvu za ulimwengu ujao, ndio maana na kuzionja. Sema kuzionja. Rudia tena, kuzionja. Unaweza ukazifaidi sasa zikakuweka huru. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu anatumia nguvu zake na mkono wake kukufungua. Ni wewe sasa unatakiwa ujue kabisa kutembea kwenye uhuru juu ya changamoto yoyote, iwe mbali na wewe, iko ndani ya mkono wako. Amen. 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 Tuko sawa? Ndio maana Biblia inasema imani kwenye jina la Yesu, imani kwenye damu ya Yesu, imani kwenye nguvu za Roho Mtakatifu, imani katika nguvu. Unajua imani katika nguvu maana yake nini? Uhakika unaokuwa nao unapotumia nguvu za nani? Za Mungu. Napoita nguvu za zamani zijazo, ndani natengeneza picha ya kwamba magonjwa hayapaswi kukaa, udhaifu haupaswi kukaa, machozi hayapaswi kuwepo, laana haipaswi kuwepo, chochote kile ambacho hakitakuwepo kwenye Yerusalemu mpya hakipaswi kuwa kwako sasa. Bwana Yesu asifiwe.